Hosana kwa mwana wa Daudi, Hosana, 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 Hosana kwa mwana wa Daudi.
Dominika ya Matawi ni dominika ya sita katika kipindi cha Kwaresma. Ni dominika ya mwisho ambayo inajulikana kabisa kama Dominika ya Mateso. Ni siku sita kabla ya Kristo kufufuka. Ni siku ambayo inatufungulia Juma Kuu tunapoenda kutafakari mafumbo makuu ya wokovu wetu, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika dominika hii Wakristo tunakumbuka jinsi Yesu alivyoingia Yerusalemu akishangiliwa, akiwa amemchukua mwanapunda, amepanda mwanapunda, anaingia Yerusalemu akishangiliwa na Wayahudi, huku wakiimba wakisema, Hosana, Hosana mwana wa Daudi, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Ni kipindi ambacho kinatupa tafakari nzito juu ya hili fumbo la wokovu wetu. Na kama inavyojulikana kama Dominika ya Mateso, katika dominika hii yatasomwa mateso au historia ya mateso kuonyesha namna gani Bwana wetu Yesu Kristo aliteswa na baadaye anakuja kutukomboa katika siku hiyo ya Pasaka. Kwa hiyo juma hili kuu linatualika sote kuingia katika tafakari nzito, kutafakari wokovu wetu kupitia fumbo la msalaba la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ni kwa nini Dominika ya Matawi inasheherekewa na matawi ya mitende na si matawi ya aina nyingine?
Kadiri ya historia, matawi ya mitende ndiyo yalikuwa yakitumika na Wayahudi hasa katika kumshangilia mfalme, na ndiyo yaliyotumika kumshangilia Bwana wetu Yesu Kristo alipoingia na mwanapunda mjini Yerusalemu. Kwetu sisi matawi ambayo tunatumia yanategemea na mazingira, yanaweza kuwa ya mfanano ule ule au yakawa yale yale. Baraza la Maaskofu kupitia kalenda ya kiliturujia, soma ukurasa wa 131, umeeleza kuwa matawi mengine mbali na mitende yanaweza kutumika ili mradi lengo liwe lile lile la kumshangilia Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Masia ambaye anakuja kutukomboa. Kwa hiyo kihistoria yalitumika hayo ya mitende ambayo mpaka leo tunakumbuka hilo tendo la Wayahudi kumshangilia Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe nasi tunayatumia matawi hayo ya mitende au matawi mengine ambayo yanashabiana na matawi ya mitende.
Katika Dominika ya Matawi, waamini wanaweza kuhusiana vipi na tukio la Yesu kuingia Yerusalemu?
Wakristo kwa kushiriki Dominika hii ya Matawi wanahusiana na watu wale wa Yerusalemu, wale watu ambao walimpokea Kristo katika kuingia Yerusalemu kwa namna mbalimbali, lakini kwa namna mbili. Kwanza kabisa ni kushiriki fumbo la Kristo, yaani kushiriki kwanza kabisa furaha ile ambayo wana wa Wayahudi walivyokuwa wanamshangilia Kristo anapoingia Yerusalemu, na sisi wa Kristo tunashangilia vile vile. Lakini pia huzuni au mateso ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anayapata, Wakristo wanashiriki kwa kusikiliza ile historia nzima ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo tunaingia moja kwa moja katika Juma Kuu katika kutafakari fumbo hilo la wokovu wetu. Kwa hiyo Wakristo wanakuwa sehemu ya umati ule uliomshangilia Bwana wetu Yesu Kristo akiingia mjini Yerusalemu. Kumbe Dominika hii sio tu kihistoria tunafuata historia, bali tunaliishi ile fumbo la Bwana wetu Yesu Kristo, fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tukielekea Pasaka, yaani ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kumkiri Kristo kwamba ndiye Masia ambaye anakuja kuukomboa ulimwengu, anakuja kukomboa ulimwengu wote kutoka utumwa wa dhambi.
Hosana kwa mwana wa Daudi, Hosana kwa mwana wa Daudi, Hosana, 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 Hosana.